إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا عباد الله أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru na kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia rehma na amani, sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote Waislamu, napenda kuitumia fursa hii adhimu katika maisha yangu kuwahusia nyinyi ndugu zangu, nami kujihusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. As-sa'i waraa al-haqiqa walbahithu anillah. As-sa'i waraa al-haqiqa ni yule kijana aliyofanya juhudi akiwa nyuma ya kuitafuta hakika, kuutafuta ukweli, then anamtafuta Allah subhanahu wa ta'ala katika safari yake. Hii ndiyo unwani ya khutba yetu ya leo. Khutba hii ina sababu kubwa iliyonifanya khutba hii leo niilete na muisikilize Waislamu. Pale Muislamu anapokuwa tu aido, amejiacha tu, hana juhudi zozote za kuutafuta Uislamu wa kweli, Uislamu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia na kusema, taraktukum ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Mtume anasema nimewaacha katika njia nyeupe, usiku wake ni kama mchana, hapotoki na kupotea katika njia hiyo isipokuwa yule ambaye yeye mwenyewe anataka kuangamia. Hili ndilo limenivuta nikasema, umma unataka uwaelewe na kuwafahamu watu waliofanya juhudi wakiwa nyuma ya ukweli, lakini Katika safari hiyo wanamtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Tuige hapa Waislamu. Kwa masikitiko makubwa leo ulimwengu wa utandawazi tunayaona mengi kwenye mitandao, na hasa katika mwezi huu, mwezi ambao ndani yake amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaleta mafyongo na mambo mengi ya ajabu. Kila ukiona katika mtandao, pengine wewe una wasiwasi, unasema labda huyu anaofanya hivi ndio Uislamu huu alioacha Mtume. Sasa kijana alitembea nyuma ya uhakika, waraa alhaqiqa, lakini anamtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utoke na funzo na wewe, usikae tu ukaambiwa huu ndio Uislamu aliotuachia Muhammad na wewe ukakaa. Fanya juhudi kama alivyofanya juhudi. Huyo si mwingine, kijana huyo ni as-sahabatu al-jalil ash-sharif aitwaye Salman al-Farisi. Salman al-Farisi ana ifasiri aya ya Allah iliyokuwa katika surati al-Baqara, wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Miongoni mwa watu ni wale ambao wanazitoa muhanga nafsi zao kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu, si kutafuta kusifiwa, kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu raufun bil ibad. Na vile vile anaifasiri aya ya 125 iliyokuwa katika suratul An'am. Allah anasema faman yuridillahu an yahdiyahu yashrahu sadrahu lilislam. Allah akitaka amuongoze mtu basi ukikunjua kifua chake na kuupokea Uislamu ulio sahihi. Na sio hivyo tu, anaifasiri hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam muttafaqun alayhi, anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Allah akimtakia mtu kheri basi umpa ufahamu katika dini. Tatizo hapa ni ufahamu katika dini. Ndio maana mikinzano yote na migongano yote na mivutano yote ni ufahamu tu katika dini. Sasa Mtume anasema Allah akikutakia kheri basi anakupa ufahamu katika dini. Salman al-Farisi anatupa nubdha min hayatihi qabla al-Islam, anatupa maisha yake kabla ya Uislamu. Na mtambue Waislamu, Salman al-Farisi ni maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni mwacho huru wa Mtume. Mtume alinunua na akamwacha huru, alikuwa mtumwa asili yake, akamwacha huru kwa ajili ya Uislamu. Salman jina lake lingine Al-Mukanna bi Abi Abdullah, ni baba Abdullah, na jina lake lingine anaitwa Salmanul Khair, na jina lingine anaitwa Salmanu ibn al-Islam, Salman mtoto wa Uislamu. Huyu ndio leo anatupa dira ya mtu anatakiwa aishi vipi katika Uislamu. Salman, ndugu zangu katika imani, kana majusian. Historia inatuambia Salmani alikuwa ni majusi. Majusi ni wale wanaabudu moto, ndiyo majusi. Tena sadinu nar, alikuwa ni mlinzi wa ile sehemu ambayo inaabudiwa moto, yeye alikuwa ndio mlinzi. Wa abidu shamsi, na vile vile alikuwa akiliabudu jua. Hii yote kabla ya kuingia katika Uislamu. Salman al-Farisi amezaliwa katika kijiji kinaitwa Jayan. Kijiji hiki kipo Asbahan. Asbahan katikati ya Iran, ndio kuna mji huo unaitwa Asbahan, taka baina madinati Tehran wa madinati Shiraz.
Mji huo unapatikana kati ya Tehran na Madina, mji mmoja unaitwa Shiraz ndio unapatikana Asbahan, ndipo alipozaliwa Salman al-Farisi. Ndugu zangu katika imani, Salman asha aisha al-fakhri wal-badakh, aliishi maisha ya kifahari na anasa, kwa sababu baba yake alikuwa ni mtawala, alikuwa ni chief katika hilo eneo. Kwa hiyo mtoto aliishi maisha ya kifahari na alikuwa anaishi maisha ya kitajiri na maisha ya kiheshima. Lakini Salman Waislamu alikuwa qurrata aini abihi, alikuwa ndiyo jicho la baba yake. Baba yake akimpenda sana Salman. Salman al-Farisi kutokana na mapenzi aliyokuwa akipendwa na baba yake, ilikuwa mida mingine anafungiwa ndani tu toki, kwa sababu tulisema Salman qurrata aini abi. Maisha yake ya kuitafuta haki ilianza wapi? Kasema tabda'u rihlatuhu fi talabi alhaq, maisha yake ya kuitafuta haki yalianza hapa. Siku moja baba yake alimtuma Salman al-Farisi aende katika moja ya ardhi ambayo baba yake alikuwa akiimiliki. Ardhi ilikuwa na miti ya mitunda. Akamwambia, leo toka Salman, nenda ukaemee matunda, utuletee matunda. Salman akatoka kwa mara yake ya kwanza, akatoka. Alipokuwa katikati ya njia, marra bikanisatin min kanaisi nasara, akapita moja katika makanisa ya Wakristo. Fasamia aswatahum, akasikia sauti zao. Fiha wahum yusallun, na watu hawa walikuwa wakisali, wanatoa sauti zinafika mpaka nje. Akasimama Salman al-Farisi akasikiliza, akaona ngoja niingie ndani nikaone kitu gani kinafanyika. Fadakhala Salmanu alaihim, Salmani akaingia katika lile kanisa. Yanzuru ma yasnaun, alikuwa akiwatazama wanafanya nini wao wanasali. Wakafanya waliofanya. Salman al-Farisi akasema, hawa mbona wanaabudu kinyume na sisi tunavyoabudu? Wanaabudu sivyo kama vile tunavyoabudu sisi, kuabudu moto na jua na vitu vingine. Akauliza Salman, aina aslu hadha ad-din? Waislamu, nataka mnisikilize Waislamu. Akauliza, aina aslu hadha ad-din, asili ya dini hii wapi? Wakamwambia, asili ya dini hii ni Asham. Dini hii asili yake ni Sham. Sham ndiyo asili ya dini hii, Falastini na viunga vyake. Salman siku hiyo hakufika kwenye safari yake ya kuchuma matunda, akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, akamweleza baba yake yale aliyoyakuta. Baba yake akaingia na hofu, akasema, nampoteza kijana, kijana nampoteza. Akamwambia, kuanzia sasa hautotoka tena, na adhabu yako ni kukufunga mnyororo, usitoke tena kwenda sehemu yote. Lakini Salman kwa sababu alikuwa na waraa alhaq, waraa alhaqiqa, alikuwa nyuma ya uhakika na ukweli, albahithu anillah, anamtafuta Allah subhana, alikuwa kashaacha ujumbe bana. Akasema, kama kutakuwa na msafara unaelekea Sham, basi wanijulishe na mimi niko tayari kunibeba na kunipeleka huko. Kashacha ujumbe. Waislamu, nataka muelewe, Hii historia sio historia ya Isopo wala Abunuwasi, ni historia hakika. Na wewe unapotaka kumtafuta Allah na kutafuta sunna za hakika za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ufanye juhudi. Usione watu wanakohoa tu wameweka bendera kati wanaruka wanasema huu ndio dini. Tafuta ukweli. Mtume aseme uongo, taraktukum ala almahajjati albayda, sio maneno ya hewani tu, ni maneno ya kweli. Ujumbe umefika, unaelekea Sham. Salman al-Farisi akatoroka, akabebwa, akapelekwa katika ile asili ya dini ile. Tambua anamtafuta nani? Anamtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Alipobebwa Salman al-Farisi akafika zake Sham. Na alipofika Sham tu, sio akafika akashangilia, akawauliza, hivi ni nani mtu aliyobora katika kuifuata dini katika eneo hili ni nani? Akauliza, akaoneshwa Salman al-Farisi. Alipofika kwa yule afdalu ahli hadha din, Suleiman akaenda akajitambulisha. Alipojua kujitambulisha kama alivyojitambulisha mwenyewe, akabaki Salman kwa askofu. Askofu ndio aliyobaki naye Salman al-Farisi, akiitafuta haki na vile vile akimtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa bahati mbaya alifika kwa rajulun su, alifika kwa mtu muovu. Kwa lugha nyingine, mtu alikuwa ni mbaya kweli kweli, sio maelezo. Mtu huyo alikuwa ya'muruhum bisadaqa, akiwaamrisha watu wake sadaka na akiamrisha watoe kile walichokuwa nacho. Akipewa iktanasaha li nafsihi, mtu yule ile mali anayopewa anajiwekea yeye mwenyewe. Kuna kijisehemu mle katika ile kanisa lile anajiwekea mali yake. Wala yu'tiha almiskina, wala hawapi maskini, hawapi maskini chochote. Lakini huku anawahamasisha, na watu wapo hao katika safu zetu wanahamasisha, misaada inatolewa lakini haifiki kwa walengwa. Wapo katika zama zetu. Hatusemi zama zile, hizi zama zetu tunazo sasa, kuna watu wana haki za umaskini lakini hazifiki kwa walengwa. Salmani lilimkasirisha sana, likamghadhibisha sana. Lakini yule bwana alipokaribia umauti, wakaja watu wake, wafuasi wake, wamuuguze na ili wamzike. Salman akawaambia wale watu, akasema, hadha rajulun su, huyu ni mtu mwovu, na twendeni nikakuonesheni hazina yake ya mali aliyoiweka maskini haiwafikii. Wakaenda akawaonesha. Wale jamaa walikasirika sana. Baada ya kumuuguza walimpiga mawe mpaka akafa, na wakamsulubu sokoni, akasulubiwa sokoni akiwa katika hali hiyo. Baada ya kusulubiwa yule bwana na kufa, wale mabwana wakamwajiri mtu mwingine, akaajiriwa mtu mwingine katika ile eneo lake pale pale Sham. Salman akaendelea kuishi na huyo bwana. Huyo bwana alikuwa ni mtu wa kheri sana, aliishi na Salman maisha mazuri sana, akakuta mambo mazuri sana ya dini. Salman hataki mali, Salman anataka dini. Albahithu anillah as-sa'i waraa alhaqiqa. Basi ndicho anachokitafuta Waislamu. Akaishi muda wake mrefu na huyo bwana mpaka akafikwa na kifo. Alipofikwa na sakaratul maut, Salman akamwambia, ya fulan, inni kuntu ma'ak, mimi nilikuwa pamoja nawe kipindi kirefu, waqad hadhara kama tara min amri llah, lishakufika wewe jambo hili la umauti ambao unaliona kabisa jambo hili hakuna msalie, unakwenda zako wewe. Akamwambia, fa ila man tusi bi, fa ila man tusi bi, ni nani unanihusia nikaishi ili niyapate haya niliyopata kwako? Subhanallah. Watu wachache katika safu zetu leo tuna watu Hata anasoma hadi kumuuliza shekhe wake, bwana, mimi nimehamia kijiji fulani, lakini kule kuna moja na mbili na tatu hivi, nika nani nikamsikilize nani, nikabaki kwake kuchukua elimu? Hakuna. Mtu anakwenda tunajiendea anachukua elimu kwa watu ajabu ajabu, alafu leo wanatuletea tatizo katika Uislamu. Kwa hiyo akauliza, wama ta'muruni, na unaniamrisha nikakae kwa nani? Salman anasema faqala ayu bunay, akasema ewe kitoto changu, wallahi ma a'lamu ahadan al-yawm ala ma kuntu alayhi. Anasema leo sitambui yoyote ambaye leo yupo utayakuta haya ambayo mimi ninayoyafanya. Laqad halaka an-nasu, watu wameshakufa, wameshaangamia. Wabadalu, na watu wamebadilisha dini ya Allah. Wataraku akthara ma kanu alayhi, na mambo mengi wameyaacha. Mambo mengi leo unayaona haya unayoona sio kama aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuacha sisi eti tumsifu Mtume turukeruke. Mtume hakuacha vitu hivyo, kuacha. Masahaba siku moja walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, tunafahamu sisi tukusalimie vipi? Ushatufundisha tukusalimie vipi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini hatujui ya Rasulullah, kaifa nusalli alaik, vipi tutakusalia ya Rasulullah? Mtume akatoa funzo akasema, mkitaka kunisalia mimi sema tu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hiyo ndio swala ya Mtume. Hivi swala hii ambayo niliyosoma hapa inahitajiwa ya kuchangisha, sisi tuchangishe gunia 10 za mchele, tupike wali watu wale wasaze. Subhanallah. Lakini leo tunachangishwa mamilioni ya mapesa yanapotea kwa kuuliza nini tunamswalia Mtume. Kumbe Mtume unamswalia tu Allahumma salli ala Muhammad, hahitaji gharama yoyote. Hadha huwa al-Islam. Kwa hiyo yule bwana akasema watu wameangamia, wabadalu wataraku akthara ma kanu alayhi. Akasema illa rajulan, isipokuwa nasikia kuna mtu mmoja, rajulan, kuna mtu mmoja. Huyo mtu yuko Al-Musil, yupo katika mji wa Musil. Musil ni madinatun qadima, ni mji wa zamani, upo ala nahari Dujla, upo katika mto wa Dujla bil Iraq, katika nchi ya Iraki. Hapa kuna mtu, nenda kwa huyu. Sio unakwenda tu unavabavaba, nenda kwa huyu. Akaenda akaishi naye yule bwana Musil, katoka zake Sham kaenda Iraki. Angalia, albahithu anillah anasafiri min ash-Sham ila al-Iraq, anakwenda Iraq. As-sa'i wara al-haqiqa, albahithu anillah, anakwenda akaishi na huyo bwana kwa muda katika huo mji, naye akafikwa na umauti, na vile vile akamwambia, unanihusia nikakae kwa nani? Naye yule bwana wa Musil akamuhusia, nenda ukaishi na mtu ambaye yuko Nasibiyin au Nasibin huko Turuki huko, nenda huko. Akatoka Iraki akaenda zake Uturuki, akaenda kwa huyo mtu ambaye anaishi, akaishi naye huyo mtu wa huko Uturuki, kaishi naye muda mrefu mpaka naye akafikwa na umauti. Tuione safari ya Salman al-Farisi, kafika zake Uturuki, anaishi na bwana. Je, maisha yake atakuwaje na huyu bwana? Ili muone safari ya mtu ambaye anatembea nyuma ya uhakika na kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta mafunzo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin.
Salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumi al-ba'thi wan nushur. Ndugu katika imani, baada ya kuishi pale Uturuki, alipofikwa na umauti, yule bwana akamweleza kama alivyoeleza watu wake wa nyuma, akamwambia hivi sasa watu wameisha, lakini toka hapa nenda Amuria, safiri tena ukamtafute mtu mwingine ukaishi naye katika mji wa Amuria. Akaenda katika mji wa Amuria. Alipoishi sasa maisha ya Amuria, Salman al-Farisi alipoishi na huyu bwana, iktasaba indahu, akaanza kufanya biashara. Allah akamjalia, akamfungulia dunia. Fakana lahu buqairat, akaanza kumiliki ng'ombe na mbuzi. Alipoishi na huyu bwana akamiliki ng'ombe na mbuzi. Maisha sasa yakawa yamebadilika kwa huyu bwana. Alipofikwa na umauti huyu bwana, falamma hadharahu sa'alahu mithla suali, akauliza swali lile mfano wa swali alilouliza nyuma, ila man tusi bi, kwa nani unanusia nikaishi naye? Ndipo yule bwana akamwambia, ewe kitoto changu, sidhani hivi sasa kama kuna watu wa kheri wapo katika ardhi hii, bado wapo wamebaki, sidhani kuna. Walakinahu, lakin adallaka zamanun nabiyyun huwa mab'uthun bidini Ibrahim. Akamwambia umeshakaribia muda wa kuletwa mtume, mtume ambaye ataletwa akitokea katika dini ya Ibrahim. Yakhruju bi ardi al-arab, anakuja akitoka katika ardhi ya Waarabu. Muhajiran ila ardhi baina harratain, mtu huyu atahamia katika mji ambao sifa yake uko katikati ya mawe mawili. Ardhu dhatu alhijarati sauda, mji ambao upo kwenye mawe meusi, na mji huo ni mji wa Madinatul Munawwara. Mtu huyo atafukuzwa na jamaa zake huko alipo katika mji aliozaliwa, atahamia katika mji wenye hali hiyo. Akamtajia, hakumtajia Madina, yeye alimtajia mji tu wenye mawe meusi, lakini akamtajia alama zake. Akamwambia mji huo ni mji ambao una mitende mingi, bainahuma nakhlu. Angalia mtu katoka huyu kwa ajili ya kumtafuta Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala, ona, fuatilia, utaona namna gani Allah mtu huyu alipomfungua kichwa chake akawa mtu mkubwa sana katika dini hii, dini ambayo mimi na wewe tunajifakharisha nayo. Akamwambia huko kuna mtu huyo ana alama, yakulu alhadiya wala yakulu sadaqa wa baina katifaihi khatamun nubuwa. Utapatana na mtu ambaye mtu huyo yakulu alhadiya, anakula zawadi, wala yakulu sadaqa, wala hali sadaqa, wa baina katifaihi khatamun nubuwa, na kati ya mabega yake kuna umuhuri wa utume. Huyo mtu ndio unatakiwa ukaambatana naye. Maneno haya anaelezwa na yule mtu wa Amuria, mtu wa mwisho, anamwambia ardhi hii hakuna mtu wa kheri isipokuwa atadhihiri mtu huyo. Angalia safari imeanza Furs, imeanzia Iran, akaenda Sham, akaenda Iraki, akaenda Uturuki. Anatolewa leo Uturuki, anakwenda zake Madina kwenda kukutana na mtu ambaye yakulu hadiya wala yakulu sadaqa wa baina katifaihi khatamun nubuwa, mtu ambaye anakula zawadi wala hali sadaqa, na kati ya mabega yake kuna muhuri wa mtume. Huyu ni nani? Ndugu yangu katika imani, fuatilia katika khutba itakayokuja insha Allah kumuona mtu huyu ni nani ambaye yakulu alhadiya wala yakulu sadaqa, Wa baina katifaihi khatamu nubuwa. Ni nani? Ili Salman al-Farisi aupate ule uhakika anaofanyia juhudi kuujua na kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua darsa ya Muislamu. Siku zote unapotaka kutaka kuzijua sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zifanyie juhudi, lazima uzifanyie juhudi. Kuna matapeli wengi, duatu ila abwabi nari wengi, kuna walinganiaji wanalingania watu kwenye milango ya moto ni wengi, lakini duatu ambao wanalingania watu ila abwabi janna ni wachache. Watafute hao ili upate kuujua Uislamu wa kweli. Na unapotaka kuyafanya haya lazima uombe taufiki min Allahi azza wa jalla, ili Allah akupe taufiki, akifungue kifua chako ufahamu Uislamu wa kweli. Ala wasallu ala nabiyikum alhuda haithu amarakum Allahu qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin, Allahumma dammir a'da ad-din, Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma, wa la taj'al fina wa la min bainina shaqiyan wa la mahruma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.